Karibu ndugu mpendwa katika channel yako hii ya YouTube. Tunaangalia mambo matatu ya kuweza kufanya ili uweze kuondoa msongo wa mawazo ama uweze kuondoa stress katika maisha yako. Kuwa nami mwanzo hadi mwisho, nawe hakika unaenda kubadilisha maisha yako. Utakuwa mtu muda wote mwenye furaha na mtu mwenye utoshelevu na mwenye amani katika maisha yake. Jambo la kwanza, kubali na kuamini kwamba furaha yako ni wajibu wako. Furaha yako inaanzia ndani mwako. Furaha yako haitoki nje yako, bali furaha yako inaanzia ndani mwako. Muda wote ukitaka kuwa na furaha utakuwa na furaha. Ukitaka kuwa mtu ambaye huna furaha hutakuwa mtu mwenye furaha. Furaha yako inaanza na wewe, na wala furaha yako haianzi na mtu mwingine isipokuwa ni wewe mwenyewe. Watu wengi wanakosa kuwa na furaha muda wote, sababu kubwa wamejishikamanisha pamoja na vitu. Leo nakutana mtu anasema nikipata kitu fulani ndipo nitakuwa na furaha. Hata kama nakipata, kunatokea nyingine kitu tena kinamwambia nikipata hiki nitakuwa na furaha. Ingawa furaha haiambatani na vitu ama haishikamanishwi na vitu, bali furaha inaanza ndani mwako, inaanzia na wewe mwenyewe binafsi. Furaha inayoambatanishwa na vitu, hiyo sio furaha, na furaha hiyo ni ya muda mfupi, haiwezi kudumu. Maana vitu vikipotea, hutakuwa mtu mwenye furaha, utakuwa mtu ambaye ni mwenye huzuni na mwenye kununa muda wote. Sasa ndugu mpendwa, ukitaka uweze kuwa mtu mwenye furaha siku zote katika maisha yako, kubali kuwa kama wewe na ukubali kwamba furaha inaanza na wewe, na ukubali utakiwi uweze kuambatanisha furaha yako na vitu vya nje. Hapana, ishi vile jinsi ulivyo na uishi kulingana na dhamira ya ndani ya moyo wako, na utaangalia unaishi maisha ya furaha bila kuwa na stress. Jambo la pili, jiulize nini suluhisho ya hii changamoto. Hakika siku zote ukiwa mtu ambaye unajiuliza suluhisho ya changamoto unayopitia ama tatizo, kwa kweli utakuwa mtu mwenye furaha na mtu mwenye hamasa kubwa ya kufanya mambo. Maana siku zote unapokumbana na changamoto ukajiuliza nini suluhisho ya changamoto hili, hakika hutakuwa mtu ambaye mwenye huzuni kama vile mtu ambaye yeye angepata tatizo alafu anaanza kulaumu. Huo mtu yeye anakuwa mwenye huzuni muda wote na anaishia hata kukata tamaa kwenye maisha yake kutokana na msongo wa mawazo. Sasa ndugu mpendwa, leo hii unapokumbana na changamoto, jiulize nini suluhisho, nini nifanye nini kusudi nimalize changamoto hii inayonikabili, aidha ni matatizo yanayonikabili. Kumbuka, matatizo, changamoto hazikimbiliwaji, bali zinatatuliwa na uwezo umo ndani yako kuweza kutatua hayo machangamoto yanayokusumbua. Kwa hiyo nyingine siku jiulize nini suluhisho ya changamoto, na wala sio kulaumu ama kujilaumu ama kulaumu watu wengine. Ukianza kulaumu ni kama vile unawaambia kwamba wewe umeshindwa maisha yako, alafu wao ndio wanatakiwa wakubadilishie maisha yako, ingawa kile kitu hakiwezekani. Jambo la tatu, unapokumbana na changamoto, jitamkie maneno yenye ushindi, maneno yenye nguvu na maneno yenye ujasiri mkubwa, na utaangalia hakika unakuwa mtu mwenye furaha muda wote. Aidha umekumbana na changamoto kubwa ama matatizo makubwa kwelikweli, jiambie maneno yenye chanya na wala sio wasi. Jiambie wewe ni mshindi, wewe unaweza, wewe ni mkuu, wewe ulizaliwa kuwa mshindi kwenye dunia, wewe unaweza kufanya mambo makubwa kwenye dunia. Unajiambia hayo maneno na hayo maneno yataweza kujenga fikra chanya katika akili yako. Unakuwa na mtazamo ambao utakao kusaidia kuwa mtu wa kutatua changamoto na wala sio kuwa mtu ambaye kukimbia changamoto. Jiambie maneno kama vile leo, mimi ni mshindi, naweza, mimi nilizaliwa kuwa mkuu kwenye dunia na mimi ni mshindi zaidi ya kushinda, na changamoto hii kubwa inayonikabili nina uwezo wa kuweza kushinda, hakika nitavuka salama. Na hayo maneno yataweza kujengea fikra chanya muda wote. Utakuwa mtu ambaye uko chanya, uko positive na wala sio mtu ambaye uko hasi, na bila shaka utafikia Yale unataka kuifikia kama ni malengo utayafikia, na siku zote utakuwa mtu mwenye furaha na mwenye amani, maana furaha yako ni ya kwako na furaha yako inatokana na wewe mwenyewe, na furaha yako haiambatanishwi na vitu, bali inatokea ndani mwako. Kumbuka kulike pamoja na comment, tuambie nini ambacho umekijifunza, ili nasi tuweze kujifunza kupitia wewe, tuweze kupata uzoefu kupitia wewe, pamoja na kusubscribe ili tunapotoa video mpya uweze kuwa kwanza kupata taarifa. Pia kama kuna mwingine ndugu, mtumie hata hiyo link ili aweze kupata naye haya mafundisho, aweze kumsaidia naye aweze kusaidia watu wengine. Kumbuka tunafundishana, hakuna mtu ambaye anajieneza, bali sote kwa ujumla tupo wanafunzi. Usiku na mchana tunaendelea kujifunza ili tuzidi kuwa bora kila panapokucha. Kumbuka ndoto yako inawezekana.